Bado tunaendelea kudonoa donoa kidogo wakati tukisubiria hitimisho la bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuridhia sasa kupitisha bajeti hii ya Wizara ya Maliasili na Utalii ambayo imetajwa kugonga bilioni 654 na ushe hivi, na huyu ni Mheshimiwa Waitara ambaye naye ni mmoja ya wadau muhimu kabisa katika sekta hii ya uhifadhi na utalii.
Mjadala unaendelea wa Wizara ya Maliasili na Utalii, na mimi nilipata fursa ya kuchangia siku ya Ijumaa, na leo ndo mjadala unahitimishwa, na utaona namna ambavyo kila mbunge anazungumzia eneo lake na kutoa ushauri wa serikali, namna ambavyo tunaweza kuimarisha mahusiano, namna ambavyo tunaweza kupunguza pia wanyama wakali, lakini pia na kuondoa migogoro iliyopo kati ya wananchi na wahifadhi katika nchi yetu.
Lakini unaonaje, kuna haja ya kupitisha fedha zote hizi bilioni 654 na ushe? Naona kama nyingi sana hizi.
Mimi nadhani waziri angekuwa na namna angehitaji zaidi ya hizo, kwa sababu mambo ni mengi, na si kwamba hizo fedha anachukua akatumia yeye, hapana, ni kulingana na miradi iliyopo na shughuli mbalimbali. Hata tunapozungumza malalamiko, nasikia wabunge wanapendekeza kwa baadhi ya maeneo, tembo, wanyama wakali wanasumbua, ungetaka kuweka fence, na fence ambayo inatakiwa inazungumza hapa ni fence ya umeme, maana yake itakuwa ni very expensive. Nadhani hiyo budget pia haipo. Ukimbana waziri atasema hiyo fedha haitoshi. Kwa hiyo ni kadri ambavyo wizara imekaa na taasisi zake wakaona mambo gani ya kuweza kufanya. Sisi wenyewe tungetamani kuongeza fedha katika maeneo tunalalamika ya ufugaji, kwa mfano wakulima, tunahitaji pia kuwa na kuweka wakati mwingine kuchimba marambo kwa ajili ya mifugo yetu, kuchimba visima, kwa sababu unakuta unagombana kwenye vyanzo vya maji. Ina maana akipata fedha pia ongeza kufanya hivyo. Unatakiwa utoe support ya CSR, yale mahusiano kati ya hifadhi na wananchi, wananchi wataleta misaada kama ile ya shule, vitu vingine, kwa bado fedha haitoshi, ni kidogo. Lakini kwa kadri ambavyo amejipanga ndio fedha ambayo ameomba ili wabunge kwa pendezo wampitishie na kufanya kazi ya kujenga nchi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa. Kegonga vipi, panaendeleaje? Kwa sababu palikuwa pana mvutano kidogo.
Kwa kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Waziri. Of course, kauli yake ya tangu ameingia kwenye ile wizara, kauli yake ambayo alitoa mbele ya wananchi wangu kule Katonga na Nyanungu Kegonga, lakini pia wakati anawasilisha na ile kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, ndo alifanya hata mimi mchango wangu ulikuwa tofauti ambapo wengi walitarajia. Kwa sababu kulikuwa na shida kweli katika eneo langu, lakini Mheshimiwa Waziri ameshafika. Sasa panapostahili kupongeza ni vizuri ukapongeza, na unapaswa kusema ukweli, useme ukweli. Nilisema hapa na ameenda kule, wananchi wenyewe wanampongeza kwa kauli ambayo alitoa, wanavuta subira kwamba baada ya atakapokuwa amekamilisha yale ambayo aliahidi akafanya kazi kule, hali kwa kweli imetulia. Si vilivyokuwa kama asingeenda kule na kama asingetoa kauli kwa niaba ya serikali na akaona mwenyewe fukuza, ameenda ameona kwamba nilichokuwa nakisema ni kile ambacho amekuta site, na ameahidi wananchi kwamba serikali itachukua hatua. Jambo la pili ni kuwekeza nguvu kubwa kutafuta watu makini kama kina Mchengerwa. Kuna watu wakienda mahali sio suluhu, wakienda mahali kuna tatizo wanaongeza matatizo. Watu aina kina Mchengerwa lazima tu identify ili tutatue migogoro ya wananchi wetu. Hilo ni jambo kubwa sana, kwa sababu itakuwa na jambo ambalo halina maana kama tunapeleka miradi mingi kwa wananchi kutatua kero zao alafu wanalalamika. Kwa hiyo kazi ambayo Mchengerwa ameanza na Wizara ya Ardhi wajipange, watoe ushirikiano, tupunguze migogoro katika maeneo yetu ya hifadhi ili tuwe walinzi wa rasilimali zetu, lakini pia tunufaike na kile ambacho tunapata. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunataka kumuunga mkono. Cha muhimu fedha iende tulikokusudia. Hii ya bajeti wizara zote hizi fedha ambazo tunapitisha ziende kile ambacho tumesomewa hapa, katekeleza miradi. Akija pili, wahakikishe kwamba migogoro ya wananchi ya ardhi, wafugaji, mtu kwa mtu, kijiji kwa kijiji, jimbo kwa jimbo yatekelezwa vizuri ili tuendelee kupiga kazi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.